Ni utaratibu wa kawaida kutapokuwa na miradi na hasa miradi mikubwa, tuna utaratibu ambao lazima tuangalie kwanza kuona maendeleo ya miradi, lakini pili kuangalia kama kuna changamoto zote za utekelezaji katika utekelezaji wa miradi, na tunaangalia pia kama miradi ile, kwa sababu inakuwa na mikataba, muda ambao tulikuwa tumepanga hiyo mikataba hiyo imekamilika, tuone tunakwenda sawasawa, na kama kuna changamoto haiwezi kufika sawasawa kwa muda tuliopanga, changamoto ni nini? Sasa leo tumekagua miradi takribani mitatu. Mradi wa kwanza ulikuwa ni BRT 3 ambayo inaanza katikati ya mji hadi Gongo la Mboto, na ndio maana tumeenda mpaka mwisho wa lami, lakini na sehemu pia ambayo tunategemea kutakuwa na depo kubwa. Halafu tulipotoka tumekuja na tunaita Mandela Road kuanzia pale Tazara kuja Ubungo. Hiyo itakuwa ni BRT 4 ambayo haijaanza, lakini design ilishakamilika, ambayo itaanzia Ubungo, tunategemea iende Segerea, lakini kutoka Ubungo kwenda Buguruni hadi bandarini kwenye lile daraja la Mwalimu Nyerere. Sasa hapa tulipo ni BRT, ni mradi wa BRT 4 ambao unaanza pia katikati ya mji, ambapo inapoanza katikati ya mji nadhani mitaa pale ya maktaba, wewe unaenda Gongo la Mboto, mwingine unatoka pale unakuja Selander Bridge, unakuja Moroko, unakuja Mwenge. Sasa ukitoka Mwenge unaenda mpaka Tegeta Dawasa pale ambapo ndio tuko kwenye hii barabara mnavyoona tayari kazi zilishaanza. Sasa huu uko hatua za awali ambazo ndo kama tuko mwanzoni, lakini mradi ambao uko hatua ya mbele sana ni mradi wa BRT 3 ambao sehemu nyingine zimeshakamilika, na katika ukaguzi kulingana na mkataba, mkandarasi ameshafikia 59% kama tulivyoona, lakini yuko nyuma 2%. Sasa kwa hiyo yuko nyuma 2% na mpango ni akamilishe mwakani, nadhani mwezi wa tatu au amekamilisha hiyo kazi. Sasa kwa spidi hiyo tunadhani anakwenda vizuri, na tunajua kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini wamesharekebisha. Lakini tumeona kazi kadhaa ambazo zinafanyika, na mimi nitatoa maelekezo kwa wanaosimamia, mshauri pamoja na mkandarasi kama ifuatavyo, na hasa pia kwa wenzetu wa TANROADS. Moja ni kwamba barabara inayotoka katikati ya mji inakwenda Tazara inakwenda airport mpaka Gongo la Mboto, tunaweza kusema ndo kati ya barabara mashuhuri pengine kuliko barabara zote katika nchi yetu, kwa sababu ndo barabara ambayo moja inapokea viongozi karibu wote wa kitaifa na kimataifa, na ndio inayokwenda mpaka katikati ya mji. Maana hiyo ni kwamba viongozi wote kama Mheshimiwa Rais atakuwepo, ndio barabara ambayo inaitambulisha nchi. Kwa hiyo tunawahitaji sana wenzetu wa TANROADS, mhandisi mshauri, lakini na mkandarasi. Hiyo barabara iwe na kila kitu kinachohitajika, barabara iwe nayo. Moja, ubora, lakini pili iwe ni barabara ambayo inavutia. Wao wenyewe wanasema beautification, yani uifanye barabara ambayo mtu akifika anasema yes, hii ni Tanzania. Lakini pia ni barabara ambazo zinajengwa zijengwe kwa kiwango cha kimataifa. Lakini swala la pili ni kwamba katika hizi barabara kulitokea mara nyingi tunaona mvua zikinyesha kunakuwa na mafuriko, barabara yanajaa maji. Nimeongea na mtu anayesimamia barabara, lakini pia namshauri kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo maji yalikuwa yanajaa mvua zikinyesha, hatutegemei tuone tena changamoto hiyo inatokea. Tulikuwa tunaambiwa kwamba iko kwenye design, lakini kuna SGR inajengwa, lakini kuna barabara BRT3 inajengwa. Sasa kwa kuwa hii miradi yote ipo kwenye hatua za ujenzi, sasa hili ni kwa watu wanaojenga barabara wakisaidiana na wenzetu wanaojenga SGR.
Kabla wakandarasi hawajatoka site, tuhakikishe kwamba hilo tatizo limeondolewa. Hatutegemei tupate tena hiyo adha ambayo watu wengi ambao wamekuwa wakitumia barabara hizi za Dar es Salaam wamekuwa wanapata hiyo adha, na hii ni pamoja na barabara zote ambazo zinajengwa na mradi wa BRT. Changamoto kubwa sana imekuwa ni miundombinu na hasa ya kutoa maji barabarani. Mvua zikinyesha maji yanaja. Hii nadhani mlichukulia kwa uzito unaostahili. Lakini swala lingine la pili ni kuhakikisha kwamba mkandarasi, na hii inaongea sana BRT3 ambayo imeshapiga hatua kubwa, tuhakikishe kwamba mkandarasi ile mifereji yote na hasa maeneo yale ya kutoka airport kwenda Ukonga Magereza, kulikuwa na changamoto kubwa, wananchi wengi walikuwa wanalalamika kwamba baada ya kujenga wengi sasa walikuwa na kutoka barabara. Hili swala nadhani nilishalitembelea, sio mara yangu ya kwanza. Tumeonyeshwa kwamba tayari design ishakamilika na wanairekebisha. Kwa hiyo hatutegemei pia tuone maji kwamba mvua ikishanyesha maji yanajaa kwenye nyumba za wananchi. Yaani hatutaki wananchi tena hizo barabara miundombinu baada ya kuwa rafiki inakuwa ni hatari. Lakini pia tumeona kwenye maingilio ya kutoka kwenye SGR kuja kwenye barabara za BRT yako maeneo ambayo sio rafiki kwa maana ya madaraja yalivyojengwa, lakini na ule ukaribu. Kwa hiyo wahakikishe kwamba mnatengeneza barabara ambayo inakuwa ni rafiki kuondoa zile ajali. Kama ni kupunguza miinuko wapunguze, ama namna ya kuingia kutoka BRT kwenda kwenye barabara zinazovuka SGR. Ni muhimu sana mkajenga vizuri kuondoa barabara, kwa sababu hizi barabara zitakuwa ni barabara ni highway, kwa hiyo zinakuwa na mwendo wa haraka sana. Kwa hiyo wananchi wategemee kwamba hii miundombinu inakuwa ni rafiki. Lakini swala lingine pia ni kuweka alama. Kipindi hiki ambacho tunajenga, alama zieleweke kwa watumiaji kwamba kama hapa mmeziba, basi mtu atakiwa aende wapi. Kuwe na alama ambazo zinaonyesha watu nani apite wapi na kwa wakati gani. Sasa kwenye maeneo haya ambayo tupo, hii BRT4 ambayo iko kwenye hatua za awali hazijafika hata 10%. Moja ni kwamba tuhakikishe kwamba hawa wenzetu wanaojenga, kwanza wataalamu wao wote wapo wanaojenga, na ni wataalamu ambao wamehakikiwa, maana tuna vigezo vyetu wamehakikiwa. Lakini la pili, mitambo yote iwepo ambayo inatakiwa iwepo katika kipindi cha ujenzi. Lakini pia nakumbuka tunapokwenda huko Tegeta DAWASA, ndio maeneo ambayo pia yamekuwa na changamoto kubwa sana ya mafuriko. Kwa hiyo tunajua kwamba kwa ujenzi huu hayo maeneo ambayo barabara itakuwa imepita, pia tutakuwa tumesolve hilo tatizo la kutokuwa na mafuriko, pamoja tu na kuondoa foleni kwenda haraka, lakini kama mafuriko yataendelea, maana hii barabara itakuwa haijatibu hilo tatizo. Mwisho kabisa ni kwamba sisi kama watu wa Wizara ya Ujenzi bado tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi kwa mtu ambaye alikuja Dar es Salaam miaka 5, akija leo Dar es Salaam imebadilika sana na inaendelea kubadilika sana, kwa sababu kama unaweza ukatoa Tegeta ukaja Mwenge ukaenda Buguruni mpaka bandarini, njia hizo nne, unatoka Mwenge unaenda Moroko, unaenda katikati ya mji, njia ziko hivyo. Unatoka katikati ya mji unakwenda Kurasini mpaka huko Mbagala, njia ziko 4 ama 6. Kwa kweli mabadiliko ni makubwa sana, na kikubwa ni kwamba katika miradi hii hatujapata changamoto yote kutoka kwa kandarasi kwa maana ya malipo. Kwa hiyo malipo yanakwenda vizuri kwa barabara zote hizi, na ajenda sasa kubwa ambayo imebaki kwa wenzetu wa TANROADS ni kwamba tuna BRT5 ambayo nimeambia iko kwenye manunuzi, ambayo inatoka Ubungo Buguruni kwenda lile daraja linalokwenda Kigamboni, ambayo haina changamoto yote. Kwa hiyo tunataka mchakato uanze uishe haraka, na tukumbuke sana katika akili zetu kwamba tuna mashindano makubwa yanayokuja mbele ya michezo Kwa hiyo tunategemea hizi barabara pia ziwe zimekamilika ili watu wakija hapa waone kweli Dar es Salaam ni Dar es Salaam nyingine kabisa na ambayo tulikuwa tumeizoea.